Serikali inaondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye ada, leseni na vibali vya uwindaji. Na hatua hii ina lengo la kuhamasisha ukuaji wa shughuli za uwindaji na sekta ya utalii kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kutokana na kilio cha wawekezaji wengi na hasa katika sekta ya viwanda, napendekeza kufuta ada ya kufanya tathmini ya mazingira, yani environmental impact assessment, kwa wawekezaji wote wa viwanda. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya EPOCA ili: moja, hisa za asilimia 25 zitakazouzwa na kampuni ya mawasiliano kwenye soko la hisa ziuzwe kwa umma ili kujumuisha Watanzania au kampuni yoyote ya Kitanzania, Watanzania wanaoishi nje ya nchi, kampuni zinazomilikiwa kwa pamoja baina ya Watanzania na raia wa nje, raia na kampuni au taasisi za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, au raia wa kampuni kutoka nchi nyingine yoyote. Na hivi sasa sharti lililopo kwa mujibu wa sheria ni kwa hisa husika kuuzwa kwa raia wa Tanzania pekee. Mheshimiwa Spika, ya pili ni kuziondoa kampuni ndogo za mawasiliano ambazo zina leseni ya application service kwenye sharti la kuuza hisa kwenye soko la hisa ili kubaki na kampuni kubwa za mawasiliano zenye leseni ya network facility au network service. La tatu, kampuni ya simu itakayoshindwa kufikia mauzo ya asilimia 25 kutokana na kutofaulu kwa toleo kwa umma, yani unsuccessful public offer, waziri mwenye dhamana atatoa maelekezo, yani directives, ya namna kampuni husika itakavyoweza kutoa hisa kufikia asilimia 25 kwa kadri hali ya soko itakavyoruhusu, baada ya kupokea maombi ya kampuni ya simu iliyotolewa chini ya sheria ya EPOCA na baada ya kupokea mapendekezo ya mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana. Ili kuhamasisha wafanyabiashara ndogo ndogo kurasimisha shughuli zao na serikali iweze kukusanya kodi, utaratibu nilioutangaza kupitia bajeti ya serikali kuhusu kuwatambua wafanyabiashara wa aina hii na kuwapa vitambulisho itahusisha pia watoa huduma za chakula, yani caterers, washereheshaji, masters of ceremony katika shughuli mbalimbali na wafanyabiashara wadogo wasio rasmi wanaofanya biashara katika maeneo rasmi. Utozaji wa tozo kwa kutumia fedha za kigeni kwenye vyombo vya uvuvi vilivyosajiliwa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imesikia maoni ya waheshimiwa wabunge kuhusiana na kero wanayopata wavuvi nchini ya kutozwa tozo mbalimbali kwa fedha za kigeni kwenye vyombo vya uvuvi vilivyosajiliwa nchini. Kuanzia sasa, serikali inaagiza taasisi zote zinazohusika na utozaji wa tozo hizo ziache utaratibu huo mara moja na zianze kutoza kwa kutumia shilingi ya Tanzania. Kwa kuzingatia ushauri wa waheshimiwa wabunge, serikali imeona kuna uwezekano wa kupata mapato mengi kutokana kwenye sekta ya michezo ya kubahatisha. Hivyo kuanzia tarehe 1 Julai 2017 mapato yote yatakayotokana na michezo ya kubahatisha yatakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mapato hayo yatawasilishwa mfuko mkuu wa serikali. Serikali itaweka utaratibu wa kuzirejesha fedha hizo kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha baada ya kuhakiki mahitaji na matumizi ya bodi.